Kigoma mwisho wa umbea. Lakini nadhani baadaye Adela, wakati unaendelea nayo mambo yako mengine, tutakuja kujadiliana hapa.
Ndio.
Naona game ya Azam inaendelea.
Azam na nani?
Azam anacheza na Mtibwa, kaishamshindilia 2, na maana ndoto ya Simba kumaliza watatu.
Mtibwa. Dakika ya ngapi? Mpira bado.
Dakika ya 67.
Bado.
Na hapa hapa kabla hatujatoka, naomba niweke wazi kabisa.
Kwamba.
Leo natangaza rasmi kuhamia Yanga. Maendeleo hayana chama.
Nataka niseme wazi.
Leo nimesema, leo natangaza rasmi. Ndugu zangu, nahamia Yanga. Maendeleo hayana chama.
Hayana.
Chama. Na mimi nataka nimwambie Oscar, kuhamia Yanga sasa hivi, yani sio kitu kirahisi hivyo.
Kwa nini?
Sasa unaweka tena masharti wakati unapata mwanachama mpya.
Yani no, ukiwa ni mnafiki, endelea na unafiki wako mpaka tutakapokabidhiwa kombe.
Kwa hiyo Oscar ni mnafiki.
No, hatutaki mtu aingie sasa hivi kabla tujapewa kombe.
Oscar ni mnafiki.
Subiria tupewe kombe, alafu ndo uingie ili tuanze msimu ujao pamoja.
Nawe naye sisi wote
Usisubirie sisi tumehangaika na pressure kuishangilia timu mpaka sasa hivi ambapo Yanga imebakiza mechi moja ili ikabidhiwe kombe, eti ndio eti maendeleo hayana chama.
Hayana cha.
Elelele. Sikiza kiongozi, baki na unafiki wako.
usiwe na roho mbaya.
Baki na unafiki wako.
Kwanza juzi ulikuwa unashabikia timu gani Baba Levo?
Uswa ndio alisema Yanga itakuwa ya tatu.
Nani?
Mashujaa na Yanga.
Mashujaa na Yanga?
Yanga.
Mimi si unajua kama ni mwanachama wa
Si ujibu.
No, yani unajua
No, nini?
Cheki macho hayo.
Mbona maelezo mengi?
kweli timu inakuwa ni ya nyumbani, lakini sasa yani unakutana na jiwe ni zito tulokutana nalo pale bebani.
Lakini
Watu wamekuta chooni unafanya hivi.
Okay, sawa. Mimi nimeshabikia Yanga.
Una ubaya gani?
Goli la Gwede umefanya.
Wewe tutaongelea baadaye kuhusu Gwede.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.